Bwana, umeona watani wako wa jadi leo?
Nimewaona, nimewaona, nimewaona.
Pila Dubai wanasema pila Brazil, kocha mpya
Ya pira Dubai, training sessions za kipa nimeziona za Dubai zile, anadaka mpira kama nyanda la kipa. Ya nimeliona. Brother, nakuhakikishia lile goli alilofungwa Aishi Manula, tungekuwa labda tunacheza Yanga na Dodoma Jiji, goalkeeper wa Dodoma Jiji kafanya mistake kama ile, vyombo vya habari Tanzania nzima Yanga tunanunua mechi, goalkeeper yule kalipwa. Lakini Mungu anawajibu, anawaambia msiutukane mpira, magolikipa mnaowatukana. Juzi wamemtukana Fikirini Bakari, goli ambalo kipa yote anafungwa. Lile la kwao leo lilikuwaje? Kuna Tigo Pesa ambao wameitoa Mbeya City kwenda Simba mpaka kipa wao anafanya hivyo. Kwa hiyo majamaa waelewe ligi ni ngumu. Wakiona Yanga tumeshinda kwa mazingira hayo ya goalkeeper kajisahau mpira amepokonywa, wasi wanalalamika, ndo football. That's why anawatokea na wao. Kwa hiyo ni hivyo. Plus mwalimu Robertinho sasa. Unajua watu wengi wanaongelea Chama kwa nini amefanywa substitution. Mimi sioni sababu ya msingi ya kuanza kujiuliza Chama amefanywa substitution kwa sababu gani. Mwalimu kaamka na Chama, katoka na Chama huko Bunju kamweka kwenye Costa, wamekuja mpaka Costa limefika uwanja wa Taifa, wameshuka kwenye Costa, Chama kaingia kamweka kwenye listi yake ya mchezo, kamwanzisha. Chama huyo huyo mechi yake ya kwanza ya mashindano ya mwalimu Robertinho. Robertinho kamtazama Chama anapewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Ndani ya dakika 13 Chama kampa Robertinho assist. Sasa kocha sio kwamba anamchukia Chama, ila alikuwa anaona mechi ya leo inamhitaji mtu mwingine kama Pape Ousmane Sakho ambao ndo substitution ya Chama. Sakho hujamuona akafunga goal, what a goal. Kwa hiyo mwalimu naye ana ufundi wake, wasibaki tu kubeza. Ila sasa kinachonishtusha zaidi, baada ya substitution Chama kwa player unafanywa substitution unatoka moja kwa moja. Anafanywa Cristiano Ronaldo akiwa kwenye piki yake, Lionel Messi, wachezaji wakubwa tu duniani na Afrika hapa. Hawafanyi reaction kama ile. Wanasema ni short call. Chama amefanywa substitution, amevaa viatu. Kwa nini amekuja tena baada ya hiyo short call wanaodai wao? Amevaa sendo, ina maana ni baadhi ya viongozi wamemtuliza kijana rudi, lakini sio reaction nzuri kwa mwalimu Robertinho. Na mwalimu Robertinho ninayemjua mimi, anayelijua soka la Afrika, ni kocha ambaye anapenda nidhamu. That's why unaona amekuja Simba, Simba wanamtaka striker wake wa zamani Lobi, lakini kawaambia ni Manzoki, kawaambia huyu striker ana nidhamu.
Manzoki,
Kwa hiyo anaonyesha ni jinsi gani kocha mwenye anaamini nidhamu kuliko kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo Chama akae jitafakari, anaweza akamdisappoint mwalimu Robertinho. Kuna mawili, Chama kurudi kwenye timu, mwalimu Robertinho kukutana na madhila hayo kama tunayojua, kwa sababu Chama obvious unajua linapokuja swala la Chama Simba ni kama kamungu mtu fulani.
kwamba anaweza kaondoka kocha akamwacha Chama,
Anaweza kaondoka kocha. Kwa hiyo ile mimi sikupenda reaction ya Chama, lakini substitution ya mwalimu it's obvious inatokea tu.
lakini namna ambavyo wanaenda wapinzani wako uko juu kwa alama 6, sio? Lakini pia hawa Simba kwa mwendo ambao wanakuja, nafikiri kuna challenge yoyote kwenye ubingwa inaenda kuwa ngumu?
Hata Simba shinda yao inajieleza mzee. Sisi tumeshinda 1-0 wanatubeza. Ni 1-0 yenye clean sheet. Ni 1-0 mfungaji wa hiyo moja yuko kwenye race za kugombania kiatu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani moja yetu bila ina thamani kuliko 3-2 yao, maana haina clean sheet. Waliofunga wote hata wamsogelei Mayele. Bora angekuwa hata General Moses Phiri ningesema at least wamekuja kutafuta kitu kwenye mechi ya leo. Pointi 3 za kukaa pale pale. Mechi zinaisha, tunashinda wanashinda, tunashinda kichampion. Hata body language mzee uzioni. Filimbi ya mwisho wachezaji wa Simba reaction zao zinakuonyesha ni wachezaji ambao ligi kuu ya NBC wako tu kwa ajili ya kutafuta nafasi fulani za kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini sio kugombania champion ya Tanzania. So mimi nawashauri kitu kimoja. Kama wako tayari kupoteza sawa, kama wako tayari kupoteza sawa. Dabi inakuja ya Kariakoo. Kimahesabu ile dabi ya Kariakoo, yeye akishinda zote, mimi nikishinda zote. Kwenye ile dabi nakuja kuamua. Mimi nikipata ushindi kwenye ile dabi nakuwa bingwa, natangaza ubingwa. Sasa Simba ataamua hapa katikati apoteze, akija kutana na mimi anipigie guard of honor, anipigie gwarida la heshima, au akaze nije kutangazia ubingwa kwenye mechi yake. Hayo mawili tu, guard of honor au nije kutangaza ubingwa wangu kwenye mechi yake.
Chaguo ni lake.
Chaguo ni lake, ila mashabiki wa Simba wasikate tamaa. Mpira uko hivi. Tuliwavumilia kina Ipe kina nani. Simba hii magoli yanafungwa zaidi ya 3 kwenye mechi moja. Unabaki unamtukana mwalimu Robertinho. Yaani wasimtukane mwalimu Robertinho, warudi kwa viongozi wa Simba. Kulikuwa kuna umuhimu wa kumleta mwalimu Robertinho. Juma Mgunda kapiga soka safi bwana. Yanga tulikuwa tunamtania, lakini nyuma yake tunajua huyu ni mtu, kwa sababu hajaonekana leo. Katupa Yanga mchezo mgumu finali FA. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye naamini yuko standards za kina Robertinho, ila Simba wameshindwa kumwamini kwa sababu tushaamini hawa watu weupe hawa ni watu ambao watatupeleka mbali.
Something is not. Kwa hiyo wangemvumilia mwalimu Juma Mgunda kwa sababu nafasi ni ile ile ya pili, sijui mashindano ni yale yale. Wangempa tu Juma Mgunda aende na hichi kipindi tu mpaka amalize, ndo amreti sasa. Amefanya vizuri japokuwa tulikuwa vibaya, kwa sababu alikuwa na hata wachezaji wazuri na lakini alikuwa anawapa point kila siku, week in week out. Kwa hiyo wasimtukane mwalimu Robertinho maana yuko kazini. Waulize viongozi wa Simba, je, tulikuwa wapi? Na yote hii shida unajua inakuja wapi? Simba kiongozi ni mmoja, mwenyekiti wa bodi. Sasa hizi wako kwenye uchaguzi, wako kwa kumchagua mwenyekiti. Mwenyekiti niambie Simba anafanya kazi gani zaidi ya kufunga na kufungua vikao vya bodi? Kwa hiyo ni ceremony opposition. Warudi kwenye katiba kama baadhi ya wagombea wanaotaka kurudi kwenye katiba. Waseme majukumu ya mwenyekiti 1, 2, 3. Isibaki kuwa ceremony ya kufunga na kufungua vikao. Ana sauti. Na pia nirudi sasa kwenye uchaguzi. Ile kamati 1, 2, wale watu hao wawili wamemweka Mangungu na yule jamaa. Mangungu mimi namuona akiangushwa kwa sababu ya jambo moja. Mpira wetu wa Kitanzania usipomfunga mtani wewe unaonekana uongozi wako haufai. Mangungu ataulizwa kwanza, umekuwa mwenyekiti wa Simba lini umemfunga mtani? Atakosa point na hapo hapo ndo atapoangukia. Kwa hiyo yupo pale tu ku fulfill nafasi mpaka uchaguzi ufike, maisha mengine yaende.
Shukrani sana.